Mswadakta kabisa, karibu. Tunaendelea na Sema 2022, ikiwa ni siku ya leo ni siku ya vigogo. Tumepata nafasi ya kuja katika afisi za spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi, ambaye ameweka wazi kwamba safari anataka kuhudumia Wakenya sio tu kama spika, lakini rais wa Jamhuri ya Kenya katika uchaguzi ambao tunausubiri wa Agasti mwaka 2022. Asante sana kwanza kuweza kuitikia mwito wetu kuja kuzungumza na wewe.
Asante.
Nafikiri kwamba imekuwa wikendi ambayo viongozi wamekaa wikendi, tumeona vyama vikija pamoja katika miungano tofauti. Kuna kule Kenya Kwanza, kuna Azimio. Katika chama chako wewe cha DP na kama mgombea wa rais, unazungumzaje kuhusu miungano na una mpango wa kuungana na kina nani?
Kwa sasa niseme haja kubwa yetu ya kama chama cha DP ni kuimarisha uwepo wetu katika nchi nzima, kwa sababu kama vile tunajua chama hiki ni cha pili kwa baada ya KANU, kwa sababu kimekuweko kwa muda mrefu sana, lakini zaidi kwa Wakenya ndio tuweze kupata watu zaidi wa kugombea uchaguzi katika nyadhifa mbalimbali nchini. Kwa hivyo mambo ya miungano kwa sasa iko ile kwa Kiingereza tunasema back burner.
Nikapende. Lakini je, kuna mazungumzo, kuna majadiliano katika pande za miungano ambayo tumekutafuta kwa kuambia Muturi, tunaomba tuje huko, ama kufikia sasa haujakuwa na mazungumzo yote kuhusiana na upande wote wa kisiasa ambao unaweza elekea?
Watu wamekuwa wakinizungumzia hata leo asubuhi. Kuna wengine bado wamekuwa nikizungumza na wengine naambia jamani, endeleeni tu, endeleeni vile mnafanya na yaona, lakini na mimi pia niendelee na yale ambayo ninafanya kuendelea kuuza sera. Ndio sababu kama tunavyojua, angalia muungano kama ule ulikuweko mwaka wa 2002, kwa sababu watu walijiunga pamoja mara moja tu hivi bila hata kufikiria mambo gani, what brings you together. Watu walijikuta baada ya less than one year walikuwa na msukosuko katika serikali ile. Mimi nilikuwa pale nikiwa kiraja wa upinzani kama vile unakumbuka, lakini niliyaona yote hayo taarifa yangu siku ile ya
Tangazo rasmi kama mgombea.
kutangazwa rasmi kama kiongozi wa chama hiki, nilisema mambo haya ya miungano ni kama ndoa.
Naam. Naam.
Ni lazima watu wazungumze kila mara. Ukiona kama jambo linaleta tashwishi kidogo, ile kitu kwa kimombo tunasema consultation, na kuvumiliana ni jambo la muhimu sana. Lakini kama sote tuko nia ya kuelekesha nchi yetu mbele, ni lazima tuwe watu ambao yale yote ambayo tungetaka kuyafanya tuwe mara kwa mara iko juu ya meza, na isikuwe kama kuna watu wachache pahali fulani wanaketi wanakuja kuletea wengine, na yale watazungumzia sio yote.
Kuweka kwenye meza.
Hiyo ndio inaleta uhasama katika
Na kuna mtu anahoji, maana yake umekuwepo wakati miungano ikitengezwa ya kisiasa. Na kila mtu husema kwamba lazima tukae kwa meza tujadiliane ndio niamue kujiunga na nyinyi. Lakini Mkenya anajiuliza, ni sera zinawekwa kwa meza ama ni maslahi yanawekwa kwa meza?
Zote mbili, maslahi, sera. Mwanzo nyinyi kama chama nini mnaangazia mbele sana? Ni ukubwa, ni wadhifa, ama ni kutumikia Wakenya? Na kama sisi kama chama cha DP sana sana tungetaka tuangazie maslahi ya nchi. Na pia lazima tukubali kuna mambo ambayo yamefanyika mema na kuna mengine mabaya. Hiyo ndio nasema kuwekelea kila kitu juu ya meza. Ndio tukisema haya yamefanyika hivi ni mema, lakini tungeifanya tofauti. Tuseme kwa mfano ile wanaita kwa Kiingereza infrastructure development, ni kweli ni imefanyika sana katika nchi yetu, na tungependa pia iendelee, lakini tujiulize kwa gharama gani? Kwa sababu gharama hiyo Mwenye kukuja mwishowe kushughulikia ni mwananchi.
Naam, na unapolizungumza leo uzuri sana unaposema kwamba lazima tuweke maslahi, maslahi inaweza kuwa ya binafsi ya chama, maslahi binafsi ya mtu, na pia vile vile tuangalie maendeleo. Unahisi vipi kama we ni mgombea wa urais na wapo wagombea wengine wa urais, lakini jinsi hali ilivyo na jinsi kauli zinavyotolewa kwamba huu ni uchaguzi wa pande mbili peke yake, kwamba ima uko Kenya Kwanza ama upo Azimio, kwamba tayari farasi ni wawili. Hili unalipokea vipi wakati wewe ni mgombea wa urais na bado hujajiunga na farasi ya wawili?
Kwanza katika hili jambo za mambo ya mafarasi, nataka kusema hivi: wewe Mkenya, wewe ndio uko na hatia kubwa sana, ambapo unasema ati kuna farasi wawili. Kila nikitembea watu wanasema, nikifanya mkutano nasikia Wakenya wanasema, oh, hata vile nimekuwa nikizunguka hata kufanya mikutano aina mbalimbali katika sehemu mbalimbali za nchi, watu wanasema tunataka kwenda kusikia Spika Muturi anasema anakuja kusema nini. Lakini wakati huu nimetangaza kwamba ninawania wadhifa wa urais katika nchi, naanza kusikia wale wale Wakenya wakisema lakini hatumjui. Wewe Mkenya, wewe ndio uko na hatia. Umekuwa ukija mikutano yangu, nikifanya mikutano zingine wakati hakukuwa mambo ya kugombea kiti, ulikuwa unatangaza unasema tunaenda kusikia vile Spika Muturi anasema, anatuambia anakuja kwa hafla ya kuchangisha pesa kwa kanisa letu, kuchangisha pesa kwa shule yetu. Ule ule Mkenya ule ule ndiye anasema lakini hatumjui Spika.
Sahihi, akufahamu kabisa.
Kwa hivyo Mkenya, wewe unasema farasi, wewe ndio unaendelea kufanya nchi iende chini, kwa sababu huwezi kuwa unasema farasi ni wawili. Spika Muturi akitajwa pahali anasema tunamjua, tunamfahamu, lakini bado wakati huu ati wewe hatumjui. Hiyo kumaanisha nini? Kwa hivyo Mkenya, wewe ndio unazorotesha maendeleo ya nchi, kwa sababu hiyo kusema hatumjui, hapo ndio shida iko katika nchi. Kumjua, mnajua, unataka kunijua kwa njia gani?
Kwa unakiri Spika kwamba kuna wakati mgumu unapokuwa unakwenda kuuza sera zako kwa Wakenya ambao washakubali mtindo wa kwamba ni farasi wawili uchaguzi wa mwaka 2022.
Siko na shida bila nasema nikienda kwa mkutano mimi naenda kuambia hii mambo ya kusema mambo ya farasi wawili ndio yale ambayo inakera nchi hii, kwa sababu hiyo kusema ni wawili ni kumaanisha wewe hujaamua kama unaweza sikiza mtu mwingine. Kama huwezi kusikiza mtu mwingine, kwa hivyo basi wewe ni na tunasema hawa watu wenye unasema ndio mafarasi wamekuwa hapa nchini, wamekuwa na nyadhifa mbalimbali, wameendelesha kazi za nchi kwa njia gani? Kwamba umerithika na vile wamekuwa wakifanya kazi. Kama hujarithika, basi waondoe kutoka kwa kinyang'anyiro, kwa sababu ni kumaanisha kuna kasoro.
Kuna kasoro.
Ondoa mambo ya farasi, wacha Wakenya wengine hao sasa mnasema hamjui, waja kwa uwaja mwajue.
Naam.
Lakini mimi nataka kusema hivi, that is the root of the endemic corruption that we have in this country. That language of hatumjui. Kwa hivyo unataka kumjua akikupatia kitu ya kukula. Hiyo na mimi nataka kukosoa Wakenya kwa sababu huwezi kusema,
Labda wanazungumza farasi wawili wakiona ushawishi wa mgombea, ushawishi wa chama chake, ameweza kuvutia watu wangapi wengine wanachama wakuja pamoja. Kwa labda hawasemi hawakujui kwa sababu hawakufahamu kama Justin Muturi, lakini labda pengine chama kina mshiko ama ushawishi wako bado hujaingia katika pembe nyingi za Kenya.
ngoja niseme hivi, wengi ambao wamekuwa wakisafiri wakitembea hapa nchini wakijifanya wako na wafuasi wengi, wanafuatana, unaona mara nyingi, na mimi nimesema sitaki hiyo, unafuatana na wabunge wale wamechaguliwa nini nini, ili hali tunajua katika nchi hii unaweza kuangalia kutoka uchaguzi zile zimefanyika hapo mbeleni, between 76 and 80% of all sitting members of parliament huwa wanapelekwa nyumbani.
Kwa hivyo sasa watu wakisema ati huyu namuona amefuatwa na wabunge wengi hivi, alikuwa na wabunge 100. Kati ya wabunge 100 labda 20 tu peke yao ndio watarudi. Kwa hivyo si afadhali uende utafute wale ambao watawaondoa hawa.
Naam.
Ndio hiyo. Na mimi nimekuwa mikutano yangu mingi ile nimekuwa nikifanya imekuwa kwanza kuzungumzia wale ambao ni viongozi wa kule mashinani sana kabisa kabisa. Hao ndio nimekuwa nikienda kwanza kuwazungumzia, kuambia yale ambayo mimi ningetaka kuwafanyia kama Wakenya. Ndio na sasa nikirudi kufanya mikutano hii mikubwa ya hadhara, iwe maneno yangu wameieneza kule mashinani.
Kwanza mashinani. Nataka niende tu swali, manake katika hatamu zako mbili kabla kuweza kuchukua mapumziko, umekuwa spika ambaye umesimama sana na ajenda za kiserikali. Tumeona ukijaribu kuhakikisha kwa mambo yanakwenda sambamba, kuwa mpatanishi wakati miswada imechacha kule bungeni. Unapokaa hapa pengine labda kwa ndio au la, kabla tuchukue mapumziko, una tofauti zozote binafsi kati yako na Rais Uhuru Muigai Kenyatta, Spika Justin Muturi?
Mimi sina tofauti zozote, japokuwa labda maoni inaweza tofautiana.
Tofauti. Tutarudi tuzungumze kwa kirefu, maana nafikiri kwamba kuna kauli umekuwa ukizitoa nyingi, watu wamezitafsiri vitofauti, lakini amesema kwamba hana shida yoyote Spika Justin Muturi na Rais Uhuru Muigai Kenyatta ya kibinafsi, lakini ana nini? Tutazungumza kwa kirefu zaidi kuhusiana anapozungumzia uongozi wake na ni kwa nini amekuwa hajaridhika na baadhi ya misimamo ambayo